411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Okay, sasa ni muda kwenda kusikiliza 411 za dunia, baadhi ya stori ambazo zitakustajabisha kwa njia moja ama nyingine. 411 ya dunia time hii hapa ya muda huu hapa, ladies and gentlemen, inaanzia moja kwa moja kule India, katika mji ambao unajulikana kama Jharkhand, India, ambapo unaambiwa kwamba kuna tukio ambalo limetokea la kustaajabisha na ni tukio pia la kusikitisha at the same time, yani la kustaajabisha na la kusikitisha pia. Ni tukio ambalo linamhusu mwanadada fulani hivi ambaye anajulikana kama Ankita. E bana, unaambia kwamba Ankita amefariki dunia na kifo kichungu sana baada ya kuweza kuchoma moto na mpenzi wake. Kisa na maana, unaambia kwamba huyu jamaa ambaye alisababisha kifo ama alisababisha mauti ya Ankita ni kwamba alienda kufanya marriage proposal, yani kwa maana kwamba alipendekeza, alitoa ombi la kutaka kumwoa Ankita, lakini Ankita akamkatalia mbali, akakataa ombi lake, proposal ya jamaa ikapigwa chini. Sasa jamaa design kama alimind hicho kitu na hakufurahia kwa hicho ambacho Ankita ambaye ndio alikuwa mpenzi wake alikuwa amemfanyia. Sasa unaambia kwamba jamaa akangoja mida ya usiku, akamvizia vizia usiku, akamwagia mafuta kupitia dirishani na kutia moto nyumba hiyo ambayo Ankita alikuwa ndani, yuko ndani amelala. Sasa Ankita alikuja kuokolewa baadaye ndiyo, lakini akawaishwa hospitalini, lakini kwa bahati mbaya unaambia kwamba Ankita aliweza kufariki dunia siku 5 baada ya kuweza kuchoma moto na aliyekuwa mpenzi wake. Polisi kule India wameanzisha uchunguzi wa kumtafuta jamaa ambaye alisababisha tukio zima la kuweza kusababisha mauti ya huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Ankita. E bana, alazwe pema sana binti wa watu maskini. Kawawa kwa njia ya ukatili sana. Nadhani kwamba ni moja kati ya tukio ambalo si la kibinadamu kabisa. Ni tukio ambalo nadhani kwamba linafaa kukemewa kwa nguvu zote, sababu alichokifanya huu mwamba, e bana, amedhalilisha kwanza jinsia ya kiume. Sababu kukataliwa kimapenzi sio kitu cha kufanya umutoe mtu roho, wakati vitu ni vitu vya kawaida sana. Anyway, hold on kidogo. Hiyo inatokea moja kwa moja kule Jharkhand, kipande cha India. 411 za dunia ya kwanza inatuanzishia pande hizo, lakini pia acha nikutoe India, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka upande wa Tanzania, katika mkoa wa Tabora. Unajua leo 411 za dunia zinahusiana na mauti sana, sijui inakuaje. E bana, unaambia kwamba kule katika kitongoji ambacho kinajulikana kama Magili. Magili ni kitongoji ambacho kinapatikana katika wilaya ambayo inajulikana kama Kigwa, mkoa wa Tabora kule Tanzania, ambapo unaambia kwamba familia moja imeweza kupoteza watu wanne wamefariki katika tukio ambalo lilishuhudiwa ama tukio ambalo linasemekana kwamba ilikuwa ni tambiko. Naambia kwamba familia ya jamaa mmoja kule Tabora ilimleta mganga, na huyu mganga alikuwa ni kwa ajili ya kuweza kufanya tambiko, kuweza kuondoa mikosi ambayo ilikuwa inakumba hii familia. Unaambia kwamba hii familia ya watu 30, hii ni familia ya watu 30, naambia kwamba ilikuwa inakumbwa mara kwa mara na mikosi ya moto. Sasa huyu mwenye nyumba aliamua kuenda kuleta mganga kutoka Sumbawanga. Akaleta mganga kwa ajili ya kuja kufanya tambiko, na katika tambiko hilo akajenga kibanda fulani kama kijinyumba fulani hivi, alafu akaweka wale watu wanne ndani ya hicho kijumba na kukichoma moto. Ilikuwa ni sehemu ya tambiko. Hii tambiko ilikuwa kwa ajili ya kuweza kuondoa mikosi, kwamba familia ilikuwa inakumbwa sana na mikosi ya kuungua moto mara kwa mara. Sasa alichokifanya, akawasha moto. Kwa bahati mbaya, unaambia kwamba hawa watu wawili au watu wanne samahani, wakafariki dunia. Kisa na maana, huyu jamaa alikuwepo anafanyia tambiko kuweza kuondoa mikosi. Alitumia moto kuweza kuondoa mikosi ya moto, na hiyo moto, hiyo mikosi ikaja ikawa mikosi zaidi, kwa maana kwamba moto ulikuwa ni mwingi na wakaungua moto watu wanne wa familia moja. I say, ni jambo la kustaajabisha kwenye 411 za dunia. Lakini sasa ya mwisho hii hapa, na kurudisha hapa 254. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kaunti ya Kirinyaga, katika wodi ambayo inajulikana kama Tebere, kitongoji fulani hivi ambacho kinajulikana kama Ndindiriku ama Dindiruku. Unaambia kwamba kuna jamaa ambao wamestaajabisha ulimwengu baada ya kuanzisha ama kufanya tukio ambalo design kama linastaajabisha kiaina. Jamaa wanazikana kwa magunia. Naambia kwamba ikitokea kwamba kuna msiba sehemu, jamaa wananunua gunia la shilingi 50, alafu wanafanya gunia linakuwa kama ndio kama jeneza.
Wanasema kwamba imefanya hivyo kutokana na kwamba gharama za maisha na gharama za uzikaji zinakuwa ziko juu sana. Sasa wanachokifanya wao ni kununua gunia kwa shilingi 50 tu, wanamweka maiti na kumzika. Alafu wenyewe anasema kwamba tukio hilo linachukua takriban dakika 20 pekee, wanakuwa wamemaliza. Hii ni kulingana na Bwana Alexander Nzoma pamoja na Peter Ngugi ambao wanatokea kule Kirinyaga katika hiki kitongoji ambacho nimekutajia kinajulikana kama Ndindiruku, katika kaunti ya Kirinyaga, ambapo tukio la juzi kati kabisa kuna jamaa ambaye anajulikana kama Njeru Ndiga ambaye alikuwa amefariki dunia. Sasa akawa anaenda kuzikwa. Njeru alikuwa ni ana umri wa miaka 30, lakini unaambia kwamba mwakilishi wodi wa kaunti hii ambaye anajulikana kama Peter Karinga aliweza kuingilia kati na kuweza kunusuru tukio zima na kuanunulia jeneza ambalo lilitumika kumzika huyu jamaa. Lakini awali yote, kabla hayo yote, naambia kwamba jamaa alikuwa anafanya mazishi kwa shilingi 50 pekee, kukata gharama, gunia la shilingi 50, alafu tukio linachukua dakika 20 pekee, tayari jamaa ameshamaliza shughuli za uzikaji. Ya bana, kwenye 411 za dunia inabidi na mimi nimeishia hapo. Wananiita Rama K Sticker Brown.